Niseme kitu kimoja, samahani Mheshimiwa mgeni rasmi. Miradi hii inapokuja kwenye kata zetu, hawa wananchi wote hawana sababu yoyote wanaotaka kuijua zaidi ya miradi yao kukamilika. Hawataki kusema viwanda si vinachelewesha bati, sijui vinachelewesha nini, wenyewe wanachokitaka miradi ikamilike kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba miradi itakayofika na viongozi mtakaopewa dhamana ya kukamilisha miradi kwenye kata hii, kamilisheni miradi ya watu ya Watanzania na wanakata hii kwa wakati ili waitumie. Kwa sababu kuchelewesha miradi kunasababisha watu kuanza kuona kama serikali haifanyi kazi, wakati serikali ishamwaga mapesa. Kwa hiyo tunawaomba sana viongozi, lakini vile vile viongozi wa Makete, naomba muwakumbuke vijana wangu kwenye fursa zote zilizopo, kuanzia kwenye ajira za kwenye mageti, ajira za wapi zinazopatikana kwenye halmashauri zenu, basi vijana wangu muwakumbuke. Kuna vijana wengi na nimewaona wengi wachapa kazi, lakini pale ambapo mikopo ya halmashauri itaanza kutoka pia naombeni muwakumbuke na muwape kipaumbele hawa vijana wapate mikopo, akina mama, watu wenye ulemavu na vijana wa kata hii, ili waende kuisemea vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini wawe mstari wa mbele kuyasemea mambo makubwa yanayofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye kata hii. Baada ya kusema hayo, la mwisho la mwisho kabisa, kwa sababu sio wanasiasa tu na mwisho, niwapongeze sana kwa ushirikiano wenu, niwapongeze. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Viva vijana, viva!
Viva!
Viva vijana, viva!
Viva!
Wazee, viva vijana, viva!
Viva!
Viva wanafunzi, viva!
Viva!
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Samuel Isaac Mgaya, ni mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wote mkoa wa Njombe. Hakika nimefarijika sana kuona vitu hivi vya kisasa vikiendelea katika kata hii. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa mbunge Festo Sanga kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini vile vile tumpigie makofi mengi Mheshimiwa diwani. Tunaamini kwamba mambo haya yanaweza yakatekelezeka kukiwa na uongozi bora wenye ushirikiano. Lakini vile vile tuwapongeze sana uongozi wa wilaya ya Makete kuamua kuleta majengo haya katika kata hii. Tunaamini kata kidogo imekaa kama pembeni, kama iko Mbeya, kama iko Makete, kama iko Njombe, kama iko wapi, lakini kwa haya mambo yote yanayofanyika serikali inatambua na inawatambua na halmashauri ya wilaya ya Makete inawatambua na kuwajali. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa tumefurahishwa sana na hiki kilichopo.